Akizungumza na wajumbe baraza la nne la maulamaa katika ukumbi wa Wizara ya Katiba na Sheria, waziri wa wizara hiyo Khamis Juma Mwalimu amewataka wajumbe hao kufanya utafiti wa kutosha kutoka kwa mashehe mbalimbali ili kufikia lengo la kutoa haki. Sambamba na hilo, amewataka kuendeleza elimu waliokuwa nayo, kuwarithisha vizazi vingine ili kuwa na maulamaa bora siku za baadaye.
Tunapokuwa na nafasi hii ya kuwa ulama au hadhi hii ya kuitwa ulama, bila shaka mnakuwa mmesheheni ilmu ya Kiislamu. Sasa tuendeleeni kujifunza, na japo kwamba tuna ilmu alhamdulillah rabbil alamin, lakini ilmu kila siku haitoshi. Tuendeleeni kujifunza zaidi na zaidi katika kufikia hatua nzuri ya kutoa sulhu na fatwa. Ni vyema vile vile mkawa na utamaduni, na naamini ndivyo ambavyo mlivyo hivyo, mnasoma vitabu mbalimbali vya mashehe wetu, maamuzi ambayo yalotolewa katika baraza la ulama lilopita.
Aidha, Mufti Mkuu wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza hilo, Sheikh Saleh Omar Kaabi, amesema kuwa baraza la maulamaa ni muhimu kwa nchi katika kujadili masuala ya Kiislamu na kutolewa kwa fatwa, huku akisisitiza kuwa jambo la fatwa sio jambo rahisi, ni jambo ambalo linahitaji utatuzi wa kisheria ya Kiislamu, hivyo jambo hilo linahitaji mazingatio kutokana na mazingira yaliyopo.
Kwa kweli jambo la fatwa si jambo rahisi, jambo zito, jambo gumu. Linaweza likaletwa suala jipya halikukuwepo hapo zamani, wala halijaletwa halina mfano wake. Jambo jipya lakini limetokeza katika ema pahala au ulimwengu, linahitaji kutatuliwa kisheria.
Mapema katibu wa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Khalid Mfaume amesema kuwa baraza lina kazi ya kutatua migogoro, kufanya usuluhisho na kutoa fatwa katika jamii ya Kiislamu visiwani hapa.
Kazi kubwa za Baraza la Ulama ni kumshauri Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar katika mambo au masala mbalimbali yatakayowasilishwa kwake, ikiwemo masala hayo yanahitaji kutolewa fatwa, lakini vile vile utatuzi wa migogoro, usuluhishi ama jambo jingine lolote yanayohusiana na masuala ya dini ya Kiislamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Ulama.
Baraza hilo ni la nne, huku kila baraza huchukua kipindi cha miaka 3 na kuundwa baraza jingine. Amur Khamis, ZCTV Habari.